Halo Kadala team, mambo zenu, habari ya asubuhi, mnaendeleaje? Habari za Jumapili. Bila shaka mpo na hekaheka, mnajiandaa kwenda ibadani. So ni asubuhi tena, tumewawekea vyombo viwili vya chakula. Maji tuliweka jana jioni, mpaka leo jioni ndio tutayabadilisha. Kwa hiyo wanaendelea kunywa maji yale ya jana, na wengine wamelala kabisa. Ona yule amelala, yani hata hana habari. So wanaendelea vizuri, mbawa zimeanza kutoka. Elisha, njoo kimbia. Getini. Getini. Kwa hiyo wanaendelea vizuri na unaweza ukaona wanachangamka sana kula, wanakula kwa bidii sana. Wachache bado wamelala, na yule aliyelala hapa naye ameshtuka, ameshakimbia, ameenda kula. Tuliwanyang'anya vyombo asubuhi, tukaenda kuosha. Kwa hiyo vile vilivyobaki baki tukawawekea hapo chini kwenye magazeti. Haya magazeti ni yale yale ya mara ya kwanza, bado hatujabadilisha. Tutabadilisha kesho na au kesho kutwa. Tutakapotoa tutatoa jumla, tutaweka tena kwa sababu hapa hii ni floor, kwa sababu hii ni simenti sakafu. Kwa hiyo hatutabadilisha tena, yani hatutatandika tena magazeti mengine. Tutakuwa ndo tumemaliza. Tutawacha hivi hivi sababu sasa hivi wanachangamka sana. Wewe wenzako wanakula kule, nenda kale. Haya. Enda kula, wenzako wanakula kule. Wengine wamelala wamejiziuka na haka kajoto. Basi wamejiziuka sana. Moto tumeweka kwenye ile karai, lakini tumeweka juu ya jiko. Kwa hiyo huko mbali sana, hawana uwezo wa kuruka mpaka pale juu, kwa sababu tumechukua moto wa kuni, magogo ndo tumeweka. Na humu tumeweka moto kidogo. Kwa hivyo kajoto haka wanalala mpaka wanasahau kula. Naweza kuwaona wako busy sana wanakula. Hapa wako 102 na watafika sokoni 102 kama kawaida yetu. Haturuhusu kifaranga kufa. Haturuhusu. Hiyo ni mistake kubwa. Huwa hatuiruhusu na hatuitaki. Kuna mtu ameniuliza, amesema anaomba ajue utaratibu na vipimo vya kuwapimia chakula broiler since day one, toka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Nimeshawahi kufanya hiyo, lakini kwa ajili yake nitairudia tena. Ingawa huwa mara nyingi nasema mimi sio mtaalamu sana wa vipimo, sio gramu, sio nini, mimi hiyo sifanyi. Mimi nina makadirio yangu mwenyewe na kipimo changu nitawaonyesha. Mara nyingi nimekuwa nikikizungumzia hapa ndani, lakini nitakirudia tena kwa sababu ya wale wageni newcomers. Kwa hiyo nitarudia tena na nitawaonyesha vivid kipimo ambacho mimi nakitumia ili kwamba muweze kunielewa vizuri. Wewe ndio utaconvert sasa, uka calculate huko ujue hiyo ni gramu ngapi, sijui nini. Haya, mimi hiyo sinaaga, sijui, na kichwa changu hakiko tayari kupokea hiyo. So nitakupa kipimo kile mimi natumia kuwapimia hawa, ndiposa uweze kufanya nini, uweze na wewe kutumia. Yaani wengine ni wamelala, ona kama yule kule, wale watatu wamelala kabisa, kwa sababu kuna kajoto fulani hivi humu ndani, na mwingine yule kule kwenye kopo la maji kule kwenye karai mbele kule, hajui kama kuna chakula huko. Ni wamelala, haka kajoto kanawafanya walale, walale kweli kweli, kanawabembeleza. Unajua kuna hali ya mvua mvua, hakuko vizuri, kuna hali ya mvua mvua, unyevu unyevu, ka ubaridi fulani hivi. Kwa hivyo wanapokutana na joto hili, basi wanasinzia kweli kweli. Wengine wanakula, wakishamaliza kula wataenda kulala, na wengine wataamka kuja kula. Tunaomba Mungu atusaidie tu tupate wengine ili kwamba tuweze kuagiza wengine kabla hawajafikia hawa mwisho. Wakishafunga hawa wiki 2, natamani wakishafunga hawa wiki 2 niingize mzigo mwingine. Namuomba Mungu anipe hiyo nafasi. Wakishafunga tu wiki 2 niingize wengine, ili kwamba niweze kuweka interval ndogo sana, isiwe interval kubwa kati ya bunch inayotangulia na ile inayofuata. Sasa kama hivi nilishamaliza kuku tayari kuuza, lakini sasa ndo naanza kuwafuga mpaka wakafike mwezi. Wateja hapa katikati wanahaha sana, na kila siku ni kugonga geti, kila siku kugonga geti, wanataka kuku, lakini kuku hamna, na interval imekuwa kubwa sana. So nitakachokuwa nakifanya, naomba Mungu anisaidie niweze kubajeti vizuri, nibakie tu na kaasilimia fulani katika maandalizi ya wanafunzi, nibakie na kaasilimia fulani niweze kuagiza wengine, walau hawa wakitimiza wiki 2 napohamishia kule, huku natua mzigo mwingine. Natamani tu iwe hivyo, lakini ni maombi yangu na ninamuomba Mungu. Mungu huwa ni mwaminifu sana na huwa anafanya wakati wote. Huwa hajawahi kunidisappoint, hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo I believe in him. Kila kitu kitafanyika na kila kitu kitakaa sawa. So nilisha kuambia mara ya kwanza, mimi ninapofuga huwa pia namuomba Mungu, namwambia Mungu, Mungu nakukabidhi huu mzigo ufike mwisho na nione faida. Mungu, sitaki vifaranga vyangu kufa, kwa sababu lengo la kununua hawa vifaranga sio waje wafie mikononi mwangu, ili wakue na niweze kuwafikisha sokoni na wanipe ile faida. Kwa hakika Mungu hajawahi kunidisappoint, Mungu hajawahi kuniangusha, na huwa ndivyo inakuwa, na ninakuwa mwenyewe na bidii kuhakikisha wanapata maji safi, wanakuwa mazingira safi, wanakula chakula safi, vyombo vinaoshwa safi, maji wanapata kwa wakati na maji yaliyo safi. Sichemshi maji wala sinunui dukani, natumia maji ya bomba. Maji yale ambayo mimi mwenyewe natumia kuchemsha kunywa ndo yale yale nayatumia ya kutoka bombani, naosha bomba ya kutoka bombani na wachanganyia dawa na wawekea, na wanaenda vizuri kabisa. Kuna mtu aliwahi kuniambia hapana, nunua mageleni yale makubwa ya Uhai ndio unawapa kuku. Hivi una kuku 1000 utanunua maji ya kiwandani kweli? Utakuwa unafanya biashara ya kuku au utakuwa unacheza madange? Haiwezekani. Tunawapa maji ya kawaida na bombani akikatika nawapa maji ya kisima na wanaenda vizuri. Huo usafi tu wa vyombo vya chakula, usafi wa vyombo vya maji ya kunywa na mazingira wanayoishi, wanaenda vizuri kabisa. Mimi nawapenda sana. Ninachokuomba tu wewe unisaidie kusubscribe. Ninachokuomba wewe usiskip tangazo unapoangalia video yangu. Ukikutana na tangazo tafadhali usiliache, usilitoe ile tangazo, liache liishe, alafu wewe uendelea kuangalia hiyo video ili kwamba kunisapoti kama ambavyo mimi nakusapoti wewe kwa kukufundisha hapa YouTube, kwa kukuelekeza, kwa kujibu maswali yako kwenye comment section, na wewe unisapoti kwa kubonyeza hiyo button nyekundu, alafu unagusa hiyo kengele hapo, ili kwamba kila tunapo upload video nyingine na wewe unaweza kuwa notified. Lakini kwa kusikiliza tangazo linalopita kwenye video zangu, ulisikilize, likishaisha video yako itaendelea. Ninakuomba tu, ninakuomba sana unisaidie kwa kufanya hivyo. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Na wewe unayetamani kufuga na kuombea, Mungu akufanikishe. Wewe ulioagiza basi na kuombea vifaranga vyako vifike salama. Wewe ambao upo kwenye kukusanya mtaji, Mungu akusaidie ufanikiwe kukusanya mtaji kulingana na vile Mungu amekusudia kukubariki na hatimaye uanze kufuga. Zaidi ya yote, nawatakia Jumapili njema, nawatakia ibada njema, nawatakia kila laheri maandalizi ya Jumatatu, kazini, mashambani na heka heka za kiuchumi. Nakupenda sana. This is Kadala TV. Usisahau Kadala TV is the best. Na hawa ni Sasso.